Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhamishaji wa fedha kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine umekuwa ukitajwa kuwasumbua wafanyabiashara na wajasiriamali nchini pindi wanapotoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa nchi kununua bidhaa za kibiashara, ambapo Benki ya Wananchi MUCOBA PLC mkoani Iringa inaona huu ni wakati sahihi wa kuziondoa changamoto hizo kwa kuungana na Benki ya Wananchi wa Zanzibar PBZ kama sehemu ya matunda ya muungano kuifikia sekta ya uchumi.
Tunashukuru sana PBZ, nafikiri yameendelea kuwa matunda ya muungano na sasa yanaingia kwenye sekta ya fedha. Linawezekana, na tuna imani kubwa na MUCOBA kwa sababu MUCOBA ina historia kubwa sana na iko kwenye eneo zuri sana kimikakati, kwa sababu biashara ipo kubwa sana Iringa, na wilaya ya Mufindi ni wilaya ya pili kwa uchumi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia huko mbele kwamba itakuwa ni benki ya mfano, na sasa hivi ambapo ndoto tulionayo ni kuwa na benki ya kikanda, kwamba isiishie tu Iringa. Naona imetoka sasa Mufindi imekuja hapa, lakini tunaangalia kwamba kuna Njombe, kuna Mbeya, kuna Songwe, kuna Rukwa na kuna Katavi ambao wanapenda kuwa sehemu ya benki hii.
Profesa Dominic Kasilo, mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Wananchi MUCOBA, na Bikidawa Hamidi Saleh, mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Wananchi wa Zanzibar, wanaona kuungana kwa benki zao kutachagiza maendeleo na uchumi.
Unaweka hela kwenye akaunti yako ya MUCOBA huku iliyoko huko Mufindi au iliyoko hapa au kwenye tawi lolote. Una shida, umetoka hapo unakwenda unafanya manunuzi sio ya bidhaa Kariakoo kule. Wewe nenda kaingie, utaingia PBZ pale, utachukua hela yako, utakwenda utafanya manunuzi, zinazobaki unarudisha, unaweka tena hapo kwenye akaunti yako. MUCOBA hoye! PBZ hoye! Twende pamoja tukafike salama jamani. Hizo ni fursa nzuri za kujiletea maendeleo.
Ushirikiano huu ni tunda la muungano. Zanzibar na Tanganyika ziliungana tukapata muungano, na ushirikiano wetu unaonesha halisi kuwa muungano wetu upo na uko imara, na tuhudumishe sio tu kwa mambo ya kisiasa, lakini kwa mambo ya kiuchumi, kushirikiana kama hivi tulivyoshirikiana. La msingi kuwa pamoja, kufanya kazi kwa uaminifu na kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya benki zetu zote mbili. Ndugu zenu wa Zanzibar wamenituma nikupeni salamu zao za dhati kusema wako pamoja nanyi katika kufanya kazi za kimaendeleo na za kuleta manufaa kwa pande zote mbili.
Wateja wa benki hizi wanasema muungano wa benki ya MUCOBA PLC ya Tanzania Bara na benki ya PBZ ya Tanzania Visiwani ni fursa itakayokuza mitaji yao.
Naitwa Safia Zahro Jamadari. Mimi nafurahi sana muunganiko wa Zanzibar na bara. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nikienda Zanzibar kuchukua mzigo napata shida. Sasa nimepata fursa kubwa. Yaani nimefurahi sana sana sana. Nawapa sana hongera Wazanzibari pamoja na sisi bara kuungana kwa ajili ya nani ya kwenda kufanya hizo biashara.
Jina naitwa Seti Metusala Moto.
Muungano huu unauonaje kiuchumi?
Kwanza kiuchumi, muungano huu naona muungano mzuri, ni muungano utakaoleta tija. Kwanza nataka kutoa mfano mmoja. Kule kuungana kwa hizi benki mbili kutainua uchumi wa Iringa.
Kwa jina naitwa Ashura Zahoro kutoka mkoa wa Iringa. Kwanza tumefurahi sana kupata fursa hii kupitia wajasiriamali. Muungano huu umetunufaisha sisi unapokuwa Zanzibar kufanya biashara, kununua labda mzigo au nini, unahitaji labda kupata pesa kwa wakati ule, ni rahisi kwenda pale kwenye benki ya Zanzibar, People's Bank of Zanzibar, kwa ajili ya kupata pesa na kuendelea kununua mzigo pale pale Zanzibar. Kwa kweli tumefurahi sana kupata fursa hii.
Haya yote yameelezwa wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la Benki ya Wananchi MUCOBA PLC mjini Iringa, uzinduzi uliofanywa na Dr. Bernard Kibese, naibu gavana wa Benki Kuu BOT.
Kwamba uwepo wa PBZ Ndani ya MUCOBA utachangia kukuza ujuzi wa kiutendaji kwa wafanyakazi wa benki ya MUCOBA na kuongeza wigo wa huduma zitolewazo na benki hii. Lakini pia ushirikiano huu utadumisha na kuimarisha muungano wetu ambao uliasisiwa na wazee wetu hawa ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Abeid Amani Karume mwaka 1964. Na ndio maana leo tumeshuhudia mwenyekiti wa bodi ya benki ya MUCOBA akiongea na kutembea kwa umaridadi kabisa na kuwataka wananchi wote wa mkoa wa Iringa waje, hata wakitaka milioni ngapi zipo. Hongereni sana PBZ, hongereni sana MUCOBA. Hii ni MUCOBA mpya ambayo ni tofauti na wale wengine.